Apigwe, apigwe adui, apigwe. Apigwe, apigwe zambarau, apigwe. Hapo vipi? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Daktari Hussein Ali Mwinyi, wajumbe wa Kamati Kuu wa Chama cha Mapinduzi na Halmashauri Kuu wa Chama cha Mapinduzi mliopo, ndugu zangu, mabibi, mabwana, wananchi, salamu aleikum. Na mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kama wenzangu walionitangulia, lakini vile vile kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Emmanuel Nchimbi, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa juhudi kubwa mnayoifanya na kuleta hamasa ya wana CCM na wananchi kwa kujenga imani juu ya serikali zenu zote mbili. Hamasa hizi zitaendelea kutupa nguvu kama chama na kuona kuwa dhamira na misingi ya kufanya mapinduzi matukufu na kuleta uhuru Tanzania, na vijana bado mna hali na nguvu ya kuendelea kuvilinda. Mwaka 1964 Zanzibar ilifanya mapinduzi ya kumuondoa madarakani Sultani wa Zanzibar, na serikali yake ya vijana ilionyesha utayari wa hali wa kushiriki katika mapambano na kufanya na kufanikiwa sana. Kwa sasa vijana na wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi za kuleta mapinduzi katika uchumi na uhuru katika maendeleo ya watu, jambo ambalo mmedhihirisha leo kwa kujitokeza kwa wingi na kumtia moyo Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa chama chetu. Hongereni sana. Viva vijana, viva! Aluta! Mapambano! Chama cha Mapinduzi kinapenda kuhakikishia vijana wote na wananchi mlioko hapa na mnatusikiliza kupitia vyombo vya habari kuwa kinaridhishwa kwa 100% na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 chini ya uongozi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Chama cha CCM hakina shaka hata kidogo kuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anaweza kuongoza nchi hii kwa umahiri na weledi wa hali ya juu sana katika kipindi cha miaka ijayo na miaka 4 iliyopita kukivusha chama hichi na miaka mingine 5. Dr. Hussein, Dr. Samia, asanteni sana kwa kunisikiliza.